Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa pamoja na al-Imam Abu Hamza Shari, na tumeona namna gani walivyotaamali na watu katika mambo yanayohusiana na vita, hawa wakifanya kwa ihsani ahlul haqi wal istiqama, upande wa pili wakifanya kwa uovu na ujeuri wa hali ya juu. Na hivyo hivyo ilikuwa katika masala ya al-i'lam, katika kueneza uongo na utapeli wa maneno dhidi ya ahli haqi wal istiqama. Akasimama Abu Hamza Shari katika mimbari ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaweka shavu lake katika sehemu aliyokuwa akikanyaga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, halafu akalia sana na akasema, ahin ya mimbara rasulillah, maskini we mimbari ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kam qadami suin wataatka, ni miguu mingapi mibaya na miovu imekuja imekukanyaga. Akalia sana Abu Hamza Shari mpaka ndevu zake zikawa zimeloa damu. Na yote haya ilikuwa ni katika kusikitikia yale maathir na izza ya umma wa Kiislamu namna gani imefikia hata imekuwa mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inakuja inatawaliwa na watu waovu na wasiojali hukumu za Allah subhana jalla jalalu. Akasimama akabainisha sira ya watu wake, akasema, naam, tuayirunani fi ashabi, mnakuja mnanieleza kuhusu watu wangu nilionao. Taquluna annahum shababu, mnasema innahum shababu, mnasema kwamba wao ni vijana. Naam, shababun wallah, ni vijana, muktahiluna fi shababihim, lakini ujana wao ni kama watu wazima. Ghadhidhatun anil harami ayunuhum, macho yao ni mazito kutazama haramu. Bati'atun ila sharri aqdamuhum, miguu yao ni mizito kuielekea shari. Akaendelea kuwasifu nadhara ilaihim Allahu fi wasati lleili, amewatazama Allah mtukufu katikati ya usiku. Faraahum munahniyatan aslabuhum ala ajzai lquran, akaona migongo yao imeinama katika majuzuu ya Qurani. Idha marra wahidun minhum biayatin fiha dhikru ljanna, akipita mmoja wao katika aya ndani yake imetajwa pepo, baka shauqan ilaiha, hulia kwa kuwa anaitamani kwenda katika pepo. Wa idha marra biayatin fiha dhikru nnar, na akipita katika aya ndani yake kuna kutaja moto, shahika shaqatan kaanna adhana kaanna usula jahannama fi kaanna jahannama zafira jahannama fi adhanihim, na kama kwamba moto wa jahannam umeingia katika usuli, katika masikio yao. Angalia hii sira ya ahlul haqi wal istiqama, angalia na sira ya wale waliokuwa wakipitisha usiku wao baina ya kupiga ngoma, kunywa pombe na kucheza.